Ya inakuwaje kwaje watu wangu, kama kawa niti RTEE nyuma ya MIC, au sio? Na siku ya leo mtu wangu, niko na jamaa mwingine kutoka mbali sana ambao ndio mara ya kwanza anajitosa kwenye sekta hii ya mziki. Unajua kila jambo ni passion, na huyu jamaa ameamua kuingilia mziki kwa moyo wake wote, si mwingine ila ni Hyrax all the way from wapi vile?
Jilore bro.
Jilore.
Yeah.
Jilore City, au sio? Wanaita hivyo wenyewe.
Jilore City.
Ya inakuwaje lakini?
Ah, mambo shwari kaka.
Jilore inakuwaje?
Ah, Jilore imetulia tu.
Hebu kabla tuendelee, hebu tufahamishe kuhusu majina yako halisi ni gani?
Mbali na majina ya usanii.
Mbali na jina lako la usanii
Majina yangu halisi naitwa Brian, yeah.
Brian ya.
Yeah.
Alafu ilikuwaje kwaje ukajipata unaitwa Hyrax KB?
Ah, Hyrax ilikuja tu funny. Yeah, nakumbuka ilikuwa niko standard 7 hapo.
Aha.
Mwalimu akatupatia ni maneno fulani watungie sentensi.
Aha.
Neno lenyewe ilikuwa ni haras. Sasa ile overconfidence mimi nikasema Hyrax.
Harasi.
Sasa wanafunzi wenzangu wakaanza kunichekelea, nikapata jina hapo.
Ukachekwa. Kwa hivyo Hyrax ilikuja kutokana na neno haras.
Haras, Haras, yeah.
Wow. Vizuri neo KB.
KB jina la babangu liko na maana mbili KB.
Aha.
Maana ya kwanza ni Kenyan boy, ya pili jina la babangu, babangu anaitwa Karisa Baya. Sasa ilichukua zile first letter.
Kabisa. Oh, initials.
Yeah, yeah.
Ya, na tukiangalia hapa ndio mara ya kwanza umeweza kujitosa katika sekta ya mziki.
Kabisa.
Na kama unavyojua kuwa mziki si rahisi, na ama haujalala siku moja ukaamka ukasema kuwa nataka kuwa msanii. Kuna vitu fulani ambao ulipitia ama watu fulani uliwaona ndio ikakuinspire. Hebu tueleze ilikuwaje hadi ukajipata kuwa uko na hii passion ya kuimba?
Mziki mimi mwenyewe ilikuwa yani iko kwa moyo na ilikuwa yani na wish ni lini yani nitapata nafasi yani ya kurekodi.
Ndio.
Lakini mziki ilikuwa kwa moyo wangu yani siku moja yani nije kuwa msanii fulani hivi amazing. Yeah.
Kwa hivyo ni nani alikuinspire kuwa uweze kuwa msanii?
Hakuna mwenye aliniinspire bro. Yani mimi mwenyewe ndo nilikuwa yani kitu kiko kwa roho, yani natamani yani.
Uko na ile moto yani ya kuingia kwenye mziki.
Yeah, kabisa.
Sasa ndio umeingia kwenye mziki.
Yeah.
Hebu tuseme kuwa unatarajia ufikie wapi katika hii industry?
Matarajio yangu ni kuwa msanii mkubwa kabisa nchini na Afrika nzima bro.
Kama nani unaweza linganisha na nani?
Yeah, kumlinganisha naweza sema nataka kuwa maarufu kama Juma Jux.
Juma Jux kutoka Bongo.
Yeah. Kabisa.
Na hapa Kenya
Hapa Kenya kama Khaligraph Jones.
OG mwenyewe.
Kabisa.
Sawa sawa. Hebu tupie story yako kuhusiana na muziki. Wakati ulianza kuimba, ilikuwaje ukajipata kwa studio ukirecord, na hatua ama ni nani alikushika mkono kwanza katika yes, kwanza ama uanzilishi wako wa muziki?
Kwanza kabisa bro, kama nilivyokuambia ilikuwa muziki yani uko kwa moyo yani.
Kwa damu.
Saa ni ile tu nilikuwa nasema nataka niwe msanii lakini sijui nitaanzia wapi.
Ndio.
Sasa ndo kuna siku moja kuna brother yangu mmoja anaitwa Salkant.
Ndio.
Sasa kuna wakati alinishtua, tulikuwa tumeshikana lakini sijui kumbe alikuwa msanii. Sasa nilikuwa sijui kama yuaimba.
Haujui anaimba na ni brother yako.
Sasa kuna siku moja katika ile harakati ya kunini kutembea tembea akanambia, ah kaka, si unitafutie mtu ambaye anaweza nichapia chorus kwenye nyimbo fulani. Kumuuliza kwani wewe ni msanii? Akanambia ya, mimi ni msanii. Sasa mimi nikafikiria nikasema kwani unaonaje yani hiyo nafasi nikajaribu mimi. Na yani hakukataa, akanambia ni sawa.
Akasema sawa.
Sasa akanifanyia rehearse nini mazoezi nini, mwisho wa siku tukaingia studio ndo tukafanya kitu kabisa.
Ngoma yako ya kwanza sasa. Na ilikuwaje, yani mapokezi yake hiyo ngoma?
Kwanza kabisa yani ilikuwa ni ile inashangaza watu, maana hakuna mtu mwenye alikuwa anaamini nitaimba mimi.
Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa ngoma yako ya kwanza na chorus ya kwanza ambayo ulitungiwa na brother yako.
Alinitungia.
Hebu unaweza kutupa hiyo chorus tuikumbuke, ama mtu ambaye anasikia ama amesikia hiyo ngoma lakini hajajua kuwa iliimbwa nani aweze kujua kuwa huyu ndio aliimba hii ngoma.
Ngoma yenyewe inaenda hivi. Napokupenda mama we, twende home mama we, usije niacha mama we. Kitu kama hiyo.
Hiyo ndio chorus sasa.
Yeah.
Na baada ya hapo ikawaje tena?
Baada ya hapo kung'ang'ana ng'ang'ana na ule bro, maana yeye mwenyewe tayari alikuwa na crew yake ajiita Staff Classic. Sasa akanijoin hapo, tukakuwa twaimba imba, sema tu hivi, unajua kila mmoja kwa shughuli yake yani.
Kweli.
Ndo kidogo yani tumekuwa busy. Yeah. Ndo nikaanza kujitegemea mwenyewe sasa. Yeah.
Kwa hivyo ilikuwa lini, pengine mwaka gani?
I think 2019, 2019 hapo.
2019.
Yeah,
Mpaka sasa nafikiri ni miaka 3.
kabisa.
Umefikisha ngoma ngapi kufikia sasa hivi?
Za collab niseme ni nyingi, lakini zangu mwenyewe single ni mbili tu.
Aha. Uko na single mbili.
Yeah.
Unaweza kutuambia kwa majina pengine zinaitwaje?
Kuna moja yaitwa Nani na nyingine yaitwa Give Me One Time. Yeah.
Give Me One Time. Nishaicheki kwa YouTube, ni ngoma ingine kali. Hebu tupe freestyle tukiendelea kidogo.
Okay, yenyewe yaenda hivi. For the long time sijaona mrembo kama we, unayefanya ninashikwa na kiwewe, na moyo wangu unasema tu ni wewe, ila pole mi sitaki home uchelewe. Give me namba tuchati bila bando, mi ndo gentleman naweza kukuhandle. Twende home ukacheze na mahando, ingekuwa shule ningekulipia karo. Uvae Gucci tutembee kila sehemu, unywaji bia na juice mango five.
Wow. Moto yani, moto wanasema moto zaidi ya pasi, au vipi?
Yeah.
Na ukiangalia sasa ndio umejitosa kwa mziki ndugu yangu, na umefikisha miaka 3 tuseme. Na kuna changamoto ambazo unazipitia bila shaka.
Kabisa.
Umejipanga vipi kuhakikisha kwa hizi changamoto unaweza kuziepuka ili kufikisha malengo yako?
Changamoto zilekwa tu ili kutupima, unaelewa.
Kwa hivyo umejipanga kivipi kuhakikisha kuwa itakapojitokeza unapambana nayo ili ufikie malengo yako?
Kwanza kabisa unajua ukitaka kumaliza na changamoto, ni ujue chenye unafanya alafu na changamoto yake.
Ndio.
Chenye iko ndo utajua venye yani utaicontrol hiyo changamoto.
Na hebu kwa sasa unafanya shughuli gani mbali na muziki? Unajihusisha na kitu gani?
Mimi bado mwanafunzi.
Wow, mwanafunzi wa campus, wa high school ama primary?
Yeah. High school, high school.
Uko kidato cha ngapi?
Cha pili.
Wow. Kwa hivyo Hyrax ni mwanafunzi wa kidato cha pili, au sio?
Yeah.
Na umejipanga vipi ama huwa una balance vipi muziki na masomo?
Mziki uko na time yake na masomo yako na time yake, mwenyewe ushajiwekea.
Au sio?
Yeah.
Na wazazi pia wanajua kuwa unaimba, walimu wako wanajua kuwa unaimba?
Wazazi wanajua, walimu pia nao wanajua. Yeah.
Na turudi pale shuleni. Shuleni wanajua kuwa mwanafunzi wangu wa kidato cha pili ni msanii.
Yeah.
Walimu wanakupokeaje ama wanakuhandle vipi?
Wao wanavyo wanaichukulia, lakini mimi nachukulia kama kawaida, yani naishi kama wanafunzi wengine pale shule. Yeah.
Au sio? Na tukiendelea kumalizia, kuna wasanii wengi umewataja na ama kuna wasanii wengi hapa nchini, hususan hata pwani yetu hapa na hata Malindi nzima ama Kilifi County 003 kwa jumla. Ni msanii gani ambao umemwazimia kwa siku moja ukipewa chance unaweza fanya collab naye?
Msanii mwenyewe kama alivyokuambia Juma Jux.
Juma Jux. Tukirudi hapa 003.
Hapa 003 Khaligraph Jones. Yeah.
Khaligraph Jones ni Kenya nzima kwa jumla, Kilifi County yani tuseme.
Kilifi.
Kuna wasanii wengi kama kina Shabi, kuna kama kina Hams Munga, watu wa Mabango, kuna watu kama kina Jabali Sound, kuna wasanii wengi. Ni gani msanii ambaye ungetamani siku moja ukipata nafasi uweze kuchapa kolabo naye?
Nadi huyu ni ya huyo.
Nadi mchonyi wetu. Kwa nini Nadi? Si, lakini sio mimi. Kwa sababu unajua pia mimi naimba, lakini kwa nini uchague Nadi uachane na mimi?
Najua Nadi napenda ile nini yake, yani venye waimba style zake, yani zanipendeza tu.
Zinakuazimia yani.
Yeah.
Yani kwa sababu ni iko na originality ya Coast yani, ama ya Mijikenda.
Yeah, Mijikenda.
Ya vizuri sana. Na tukimalizia, kuna fan pale anakuangalia. Fan wako anakuangalia. Hebu ongea naye jambo lolote.
Kwanza kabisa kwa mafans wangu naomba kwanza mniombee kabisa, maana safari ya mziki ni ndefu na iko na vikwazo vingi. Pili, muendelee kunisupport kwa mitandao yangu pale kwa YouTube, muendelee kusubscribe Hyrax KB hapo, gonga like yako, unifollow kwa Instagram AB Official, Facebook Hyrax KB, Twitter Hyrax KB Official. Tuendelee kusapotiana.
Au sio?
Yeah.
Asante sana mtu wangu kwa kuhost ndani ya BMTV Kenya. Ama vipi mtu wangu, umesikia Hyrax KB ndio amejitosa kwa mziki kwa mara ya kwanza. Mpokee, mpelekeze mahali pale anahitaji support. Mtu wangu usikose kumsupport. Kama kawa ni TRT ndani ya BMTV Kenya, na usikose kusubscribe kwa mengi zaidi mazuri mazuri.